Changamoto hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Cleopa David Msuya katika uzinduzi wa kavazi la Mwalimu Nyerere iliyozinduliwa na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambapo Mheshimiwa Msuya ameongeza kuwa tawala mbalimbali zilizopita hapa nchini kwa namna moja ama nyingine zimeshindwa kutatua changamoto ya kulifanyia taifa kupiga hatua za maendeleo kiuchumi kwa kutumia rasilimali zilizopo bila ya kutegemea wahisani, na kwamba ni jukumu la watawala wa sasa pamoja na wasomi kutoa majibu kwa kutumia fursa ya maendeleo ya sayansi na teknolojia iliyopo.
Lakini swali la msingi ni kwamba uwezo wa kuendelea mtaupata wapi? Maana ni rahisi kusema tujitegemee. Hapa nimesikia wakiimba kwamba tusiombeombe, na mimi ningependa na nyinyi wa profesa mjibu hilo swali. Resource gani tutatumia iweze kutusogeza katika maendeleo yetu? Hili swala lilimchenga Mwalimu, limechenga regime zote mpaka leo na third world. Na tatizo mimi naliona sasa, kwa sababu mmeniuliza na ni mstaafu, naliona kwamba tunaweza kuzungumza politically tu kusema tujitegemee, tukatae, tusiombaomba, lakini tunasahau dunia kwamba tazama dunia yote, whether ni Marekani, whether ni Australia, whether ni Wachina, whether ni Warusi, waliendelea.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia Dr. Hassan Mshinda amesema rasilimali pekee bila ubunifu wa kutosha hazitoshi kulisaidia taifa kupiga maendeleo ya kiuchumi, huku mkurugenzi wa Kavazi Profesa Issa Shivji akiwataka viongozi wa serikali kuwa na hulka ya upole na unyenyekevu, jambo linalotoweka miongoni mwa viongozi wa sasa tofauti na wakati wa Mwalimu Nyerere.
Ni kweli kwamba kuna mengi katika urithi aliotuachia Mwalimu ambayo mengine tumeyasahau na ya kuyapuuza. Lakini kuna jambo moja lililojengeka katika hulka ya viongozi wetu, hasa viongozi wa kizazi cha kwanza baada ya uhuru, ambako bado lipo ingawa imeanza kufifia. Hulka hii ni upole na unyenyekevu bila kuwa na kiburi, jambo ambalo sio kawaida kwa viongozi wengi.
Kuna uhusiano mkuu, ubunifu una sehemu kubwa sana katika kuleta maendeleo ya taifa, kwa sababu katika nchi ambazo hazina rasilimali kama za asili, kwa mfano kama madini au mafuta au gesi, wanatumia na ambao wamepiga maendeleo wametumia ubunifu na maarifa. Na huku tunapokwenda ni kwamba hata kama ukiwa na rasilimali hizi hazitoshi wewe kuwa nazo na kubweteka na kuona kwamba wewe ndio umefika. Ni lazima pia uweze kubuni.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa na wasomi waliohudhuria uzinduzi huo wamesema ni vyema taifa kutochukulia kwa mzaha amani na utulivu wa nchi uliopo hivi sasa, na badala yake wazibe nyufa zilizoanza kujitokeza sambamba na viongozi kutenda vile wanenavyo.
Hata katika uchumi huu wa soko kwamba watu wanasema lazima tuwe na uchumi unaokua lakini unawanufaisha wananchi wote. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya msingi ambayo tunapaswa kuyaenzi, lakini tusiyaenzi kwa maneno. Imekuwa viongozi tunachakachua kidogo misimamo ya Mwalimu kwa manufaa ya kisiasa, lakini kwa vitendo uadilifu hatuna.
Kwa hiyo hapo sasa ni kwamba dira ya utaifa ipo au haipo, kwa sababu ina take for granted. Mimi nadhani tuna take for granted kwamba umoja upo, utaifa upo. Kwa hiyo hata pale ambapo tungelinda kwamba zile nyufa zisitokee, tuna take for granted kwamba hii ni kitu kidogo tu, iko imara.
Kavazi la Mwalimu Nyerere limetafsiriwa kama mahala maalum ambapo kumbukumbu za Mwalimu Nyerere zilizokusanywa na watafiti zimehifadhiwa mahali pamoja na kutoa fursa kwa watafiti kubuni fikra mpya zenye misingi ya fikra za Mwalimu Nyerere na kutumiwa kama nyenzo muhimu kufanya tafiti za kisayansi zitakazowezesha nchi kupiga hatua za kimaendeleo kiuchumi kwa Kwa kuongeza ubunifu katika rasilimali kwa lengo la kuwanufaisha wananchi wote. Emmanuel Buhohela, ITV, Dar es Salaam.